Bana ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, uko poa? Kwa upande wangu mimi hapa na shaka niko vyema kabisa. Karibu sana kwa ajili ya kutazama taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hii leo kupitia chaneli yetu ya Bio Media. Langu jina ni Official Rose D. Kama kawaida tunagedha here kwa ajili ya kuhabarishana, kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Nini ambacho kimeweza kujiri mjini? Taarifa ya mjini ni ipi? Basi unakutana na sisi hapa kupitia chaneli ya Bio Media, tunakuhabarisha habari za michezo, burudani, habari za kijamii, siasa, udaku unajipatia hapa. So endelea kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, itakuwa inapendeza. Bana Juma Lokole ametoboa siri Kajala na Harmonize wamelambana blog huko Instagram. Harmonize hapendwi, anafosi mapenzi. Hii ni habari kuu toka siku ya jana hadi leo mitandaoni. Ni story ya Harmonize na mwanamama Kajala Masanja kulambana blog huko Instagram. Taarifa hizo zimevujishwa na mbea wa kimataifa kutoka kwenye Radio Diamond Platnumz Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamshamu. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole. Kabla kukusogezea sasa alichokisema Juma Lokole juu ya Harmonize na Kajala, mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, labda nikwambie tu kabla ya Kajala kuanza kumlamba block Harmonize, wiki kadhaa zilizoweza kupita Harmonize alionekana akiwa airport kwenye private jet ya kwake akiwa na wapambe wake akiwepo Chawa Mwijaku pamoja na Stani Bakora. Jambo lililowashangaza wengi, Harmonize alionekana akiwa na gari aina ya Land Cruiser kwenye plate number liliandikwa Kajala 3, kuonyesha kuwa ile gari bana alimnunulia Kajala. Lakini pia ikumbukwe wawili hawa walikuwa wapenzi, wakaachana na kurudiana na kuachana tena. Na hivi karibuni Harmonize mara kadhaa amekuwa akiomba msamaha kwa Kajala ili waweze kurudiana, lakini kwa upande wa Kajala alikuwa anakataa kwamba ukiachana na hilo tukio la Harmonize kumnunulia gari hilo Kajala, siku ya juzi tena Kajala alifanyiwa surprise na shoga zake akina Aunty Ezekiel na wanamama wengine Jacqueline Wolper, alizawadiwa gari aina ya Prado. Na ni gari kali ya kifahari kwa mujibu wa wambea walidai kuwa ile gari walitumwa na Harmonize wampatie Kajala. Yote ni kuonyesha ni namna gani Harmonize anamhitaji Kajala warudiane. So ukiachana na hilo, Harmonize ametoa nyimbo hivi karibuni na kwenye cover ya nyimbo hiyo ametengeneza katuni mfano wa sura ya Kajala. So kiukweli Harmonize anaonekana kuteseka sana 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 kwenye penzi la mwanamama Kajala, na mpaka mashabiki zake wamekuwa wakimtania kuwa anataka kugombea ubunge. Mbunge gani anateswa na mapenzi? Sasa ukweli usiofichika ni kwamba moyo wa Harmonize upo kwa Kajala. Anampenda sana Kajala. Na baada ya yote hayo bana, siku ya jana kupitia moja ya video ambayo imekuwa ikitembea mno, ikitembea kwa kasi mitandaoni, ilisikika sauti ya Mbeya Juma Lokole akitoboa siri kwamba kumbe mbwembwe zote za Harmonize, mara kumnunulia magari ya kifahari, mara kumtengenezea katuni Kajala, anayeona hayo ndo kwanza kambloku na kumunfollow mazima. So Harmonize huko Instagram kiukweli, mambo yako hivyo na imemuuma sana. Mwanamke unamwonyeshia upendo kweli, alafu yeye hana muda na wewe. Kwa mujibu wa Juma Lokole, anasema kuwa mwanae Kajala, hapa tunamzungumzia Paula, hamtaki Harmonize, na kufuatia matukio yake ya ajabu ambayo aliwahi kumfanyia, ndio maana Kajala hamtaki tena Harmonize. Lakini pia wambea wengine wamemsanua Kajala kuwa Harmonize anataka warudiane ili amlipize kisasi, maana inasadikika kuwa Kajala alimfilisi Harmonize moja kwa moja. Alimuingiza kwenye madeni kipindi ambacho wapo katika mahusiano kabla ya kuachana, na ndio maana Harmonize sasa anafanya kila jitihada ili waweze kurudiana, alafu amlipizie mwenzie kisasi. Sasa mwenzake kashtuka. Sasa hivi Harmonize kawa kama babu jinga, unaambiwa anamnunulia mwenzie vitu anachukua na harudishi ng'o. Lakini pia Juma Lokole alisema kuwa Harmonize naye kaona jana mambo yasiwe mengi, kama ni follow Kajala, lakini hata follow tu, maana Harmonize bila Kajala si kitu, ni hasira tu. Sasa baada ya kuona anajipendekeza sana mwenzie hajali, alimaliza kwa kuongea hivyo mmoja ya wambea. Hapa tulikuwa tunamzungumzia Juma Lokole ambaye ndo ameweza kutoa taarifa hiyo kuhusu Harmonize pamoja na Kajala huko Instagram, namna ambavyo mambo yao yanaendelea kwenda, namna ambavyo sasa hivi na kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize ame give up. Anaona okay, mambo yasiwe mengi na mimi wacha ni mwani follow. Japo kwa ukimsikiliza huyu bab I mean Juma Lokole anadai kwamba Harmonize hana jeuri yoyote ile kwa Kajala. So amemunfollow, lakini lazima atamfollow kwa sababu anampenda. Lakini sasa jambo linaloumiza ni kwamba anaendelea kumnunulia mazawadi mbalimbali, magari ya kifahari, Kajala anachukua na harudishi. So mambo yako namna hiyo. Jamani, alimaliza kwa kuandika hayo ama kuzungumza hayo Juma Lokole akitusanua yale ambayo yanaendelea. So kwa wale mashabiki wa Harmonize pamoja na Kajala ambao walitarajia pengine ndoa hii imerejea na watu watakuwa wanaendelea kupendana, mapenzi yatakuwa moto moto mubashara. Kuna watu wanapenda ile kapo sana. Tuwape pole kwa sababu jambo limekaa ndivyo sivyo. Namna ambavyo watu walitarajia kumbe ndivyo sivyo. Kajala ni kama amesanuka mchezo hivi kwamba anataka kulipiziwa kisasi. Anyways, nini maoni yako mfuatiliaji wetu wa channel ya Biomedia juu ya hili tukio la Harmonize pamoja na Kajala kulambana block huko Instagram pamoja na ku unfollow, I mean kutokumfollow mwenzake? Baada ya kudondosha comment yako hapo, ni kuashua kwamba tutapita nayo next video kwa ajili ya kuangazia una lipi la kuzungumza kutokana na hili ambalo limeendelea kwa upande wa Kajala pamoja na Harmonize. Hatuna la ziada. Hii ni channel ya Biomedia, tunapatikana Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Tufuatilie, endelea kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, itakuwa inapendeza. Jina langu ni Official Rose D, ukiniita hivyo inakuwa inapendeza ile kinoma noma. Bye bye, wana wakati mwema.